Otea hii dona au sembe?
Dona hiyo.
Sembe umekosa. Ulisema una mtu wako eh?
Eh, na mtu wangu.
Sawa sawa muumba. Eh. Kwa hiyo nyie mahusiano yenu mna muda gani yani?
Ah, sisi kitambo tokea vidudu.
Tangu vidudu.
Mhm.
Ah, nilikuwa napiga panchi hapo sema mfungo.
Mfungo afu unakula.
Ah, ni sijafunga kabisa mimi kama nimerudishia tu hivi.
Sasa sikia. Hivi unajua tumekaa hapa muda wote unakula peke yako. Sasa ungenigea mimi hata kidogo.
Yaani hujaingia kingi afu unataka nikupe kidogo, una akili vizuri wewe? Hmm? Kwanza bwana wako anaitwa nani wewe?
Anaitwa Jose.
Jose.
Eh.
Ah, watu wa live streaming kuzunguka da hivi nini Vasco da Gama, Bartolomeo Diaz. Okay. Inapendeza, inapendeza. Naona jishughulisha na nini mpaka upate ugali wako?
Mimi natengeneza sola kwa ajili ya kilimo.
Ah, unafanya mambo ya umeme wa jua kwa ajili ya kilimo. Ah, okay. Hiyo nzuri hiyo.
Sema tu ndo mambo hajakaa vizuri.
Yaani unafanya ubunifu mzuri wa mambo ya sola, alafu mambo yasikae vizuri wakati kuna fursa sasa hivi.
Fursa?
Hey, Imbeju ile ya CRDB ina program inaitwa Go Green by Imbeju, ambapo wabunifu nyie kama ambao mnajihusisha na masuala ya climate, mambo ya hali ya hewa, kutunza mazingira, kilimo endelevu, uchumi wa bluu, mnapata fursa, mnapata mikopo, mnakutana na wawekezaji, elimu ya uwekezaji, mna elimu ya fedha pia mnapewa. Yaani cha msingi umeona hiyo biashara yako hiyo, kwanza hiyo imesajiliwa kihalali kabisa, imefuata misingi. Pili iwe inaonyesha mwanga kwenye masuala ya fedha au imeshaanza kuingiza fedha kabisa. Umenipata? Lakini tatu, ndugu yangu, biashara yako iwe na market, yani iwe na soko kabisa, nikimaliza hapa naenda pale nauza. Umenipata eh? Mambo yenu hayo ya mambo ya green technology. Umenipata vizuri? Eh, afu mwisho leo wewe bakia na ugali, unaangalia ugali tu. Mwisho leo tarehe 11. Jisajili na kutumia QR code unajisajili Imbeju pale, tunaondoka chapo. Sasa CRDB Imbeju. Kwa ndo hivyo. Safi, safi.
Wow.
Ah, wao wangu kajisajili Imbeju huko.
Goro goro.
Pombe za mchana mchana jamani, si aibu hii.
Baba goro goro.
Shaka sijui.
Oh, no, no, leave me alone.
Alone
Leave me alone.
Kwani wewe kaka umetokea wapi?
Oh, Ruka hajawahi kupita mtaroni iki nini?
Leo leo kazi ipo.
Naomba mfuko wangu. Naomba mfuko wangu.
Hizi pombe hizi.
Unajua ni pombe zenyewe za mchana mchana hizi jamani.
Dai, usishike tako.
Mwacheni.
Jasmine, Jasmine, nisikize, naomba usiondoke, usiniache.
Niache. Nimechoka ya maisha Luka. Nimechoka ya maisha, nimechoka maisha ya kuishi na mwanaume mlevi ambaye anarudi nyumbani kila siku kalewa. Nimechoka.
Mpenzi, nafahamu nimelewa sana, nalewa sana, ninaharibu maisha yako, lakini wewe ndo tumaini langu. Ukiondoka mimi sijui cha kufanya, nitafanya nini?
Hivi ni tumaini gani ambalo unazungumzia? Hebu angalia mikono yangu. Mimi kila siku nalima, naenda shamba, naenda peke yangu eh? Tunapata mazao mazuri tu, tunauza, naweka hela ndani, unachukua unaenda kunywa mapombe.
Sijalewea yote. Hem, ngoja nipige magoti kama Petro, naomba unielewe. Jana ile hela nimechukua kidogo, sawa, nimelewea. Nyingine nimeenda kwa Sajope, nimechukua hii shower gel kwa ajili yako mpenzi, ngozi yako ing'are, usiteseke teseke eh? Alafu nimepata taarifa njema, Sajope anazindua duka jipya pale pale Msimbazi B pale Kariakoo pale kwenye cosmetics shop pale. Anazindua duka jipya Jumamosi tarehe 21. Kutakuwa na wataalamu wa ngozi, wanapima ngozi yako na kushauri utumie product gani. So unafahamu Sajope ana original products za kimataifa. Lakini pia kutakuwa na nani, ukinunua bidhaa za Glass Skin mbili unapata moja bure siku hiyo hiyo tarehe 21. Lakini pia Sajope anazindua customer member card, ambayo kadi ya mteja anayekuja mara kwa mara au ananunua vitu kwa jumla anapata ofa mbalimbali, punguzo la bei. Yote haya cheki ninavyokupenda, nimekuletea ma sunscreen manini, unapambana kwenye jua, mke wangu, nakupenda, usiniache Jasmine. Eh? Mama, tabasamu lako linanikosha sana mke wangu. Kachanganyikiwa ujue.
Kwa zawadi hizo zinaletwa na Naida utaenda tena ba.
Si tuenda tena baa, hata nishauriwe na Demba.
Nakuahidi saa 12 juu ya alama nipo hapa. Au kuna muda chini yake nitakuwepo tu hapa.
Promise.
I promise.
Haiwezekani Moroko aliyokombe.
Kweli.
Wewe unaelewa. Wewe Luka.
Luka! Njoo bwana tunywe.
Njoo bwana.
Hakuna.
Luka.
Ashindwe.
Wewe Luka.
Leo siruki na tambaa leo.
Si mume wangu. Ah, mume wangu jamani. Ni nini hivi? Luka. Ni nini hivi? Luka.
Dada, usizoe kushika ume za watu. Sawa? Sura yako sio ngeni. Have we met before? Anyway, yaani hii njia inatoka.
Hivi wewe Luka, wewe jamani.
Ah, mkwe.
Ah, bibi.
Ah, umeamka?
Nimeamka. Mimi saa 11 huwa naamkaga. Hadi jua linajua.
Mm. Mm. Sawa.
Ah, nashukuru. Bibi, unafanya nini?
Ah, mjukuu. Natwanga kisamvu.
Ah, ndo na kinu. Kama nuclear.
Hey, ndiyo.
Tumetoka huko, ishi humu bibi.
Ah, ah.
Si una sola?
Ndiyo.
Nishati safi hiyo, ishi humu.
Hii ni nini?
Hiyo blender.
Blandina.
Sio blandina blender.
Ah, unafaa sana mkwe wangu.
Nafaa sana eh.
Nakupenda sana.
Usifanye hivyo sana, nachekaga, nachekaga.
I say, mchukue binti yangu. Nakupenda sana.
Asante bibi. Mjomba.
Ah ah, sitaki mazoea na vijana wa mjini hapa.
Wewe huwezi ukateseka, mimi nipo.
Alikwambia nateseka nani?
Mjomba, naomba nikusaidie. Naomba nikusaidie. Fresh mark, naomba nikusaidie.
Alafu kijana, umekutana wapi na binti yetu?
Chuoni.
Chuo.
Sauti pale. Na nazitoa?
Hmm?
Ah, sina muda wa kuelezea mimi.
Kijana, kuwa makini.
Sawa, sawa Jo.
Ndio.
Vitu vyangu hivi.
Sasa kuni zikitosha, ile gogo ulibebe ulirudishe.
Ah, inabidi nibebe gogo. Ah, mimi nishazoea kulikata tu. Leo inabidi nibebe.
Kwamba
Sawa, haina shida. Sina muda wa kuelezea mjomba. Naenda tu kafanye vitu vyako. So vitu vyangu hivi, mimi mwanaume wa shoka ujue.
sio binti yetu tena.
Kwamba
Sina muda wa kuelezea. Masumbuko! Masumbuko! Naomba ukachote maji.
Masumbuko, usisumbuke, mimi nipo. Maji mnachotea wapi? Asa hapo tu unatumia dumu moja, inabidi ubebe mengi. Twende, ni huko huku chini. Huku twende, twende.
Naomba msichelewe.
Mjomba atakuja kumalizia. Unasikia shemeji?
Eh, bwashe.
Yaani usiwe na wasiwasi kabisa.
Hamna shida bwashe.
Si hapo tu eh?
Hapo tu nyuma hapo.
Sawa sawa.
Eh, bwashe. Hapo nasikia bwashe.
We.
Sio babu, sio bibi, sio mjomba, sio nani. Wote.
Wote.
Nilikuwa nasikia mtu anaongea mle kwamba wewe ndio mkombozi wa familia sasa hivi.
Mimi ndo mkombozi wa familia.
Eh, wewe ndo.
Nani kawapa hiyo taarifa?
Ndio sasa alikuwa anasema mwenyewe sijui aliye wapi.
Nitawashtua. Twende tukachote maji
Utawashtua. Sawa sawa bwashe.
Yaani kuweni na amani kabisa yani.
Kweli ah, shemeji, shemeji. So huko bwashe ni huko.
Ah, nimekosea njia?
Eh, umekosea njia.
We, ni chini huko eh?
Eh, chini huko.
Sawa sawa.
Kwa bwashe.
Shemeji, ulisema hapo?
Eh, bwashe. Hapo tu.
Ah, mbona kati tikiti maji ili sio hapo ili.
Eh, ah?
Wewe hujachoka?
Ni sasa huku sasa tunapanda mara kibao tu.
Mshika hapa. Mimi napandaga ila sio huku.
Eh? Kweli?
Ah, sipo tena hapo.
Ah, bwashe twai.
Sawa sawa.
Hivi ba.
Shwari ndugu yangu.
Sasa kwema?
Wema.
Wewe nani tena?
Huyu shemeji yangu wa da.
Ah, ujambo?
Sijao shao.
Maraba.
Ah, oda huyu.
Eh, katokea da.
Kweli bana, tusaidie kuta maji bana kijijini kwetu.
Maji.
Ndio ndio.
Asa kabla mimi mbona serikali ishawaza hivyo? Sogea hapa niwape nani. Unasikia kijana?
Ndio ndio.
Serikali kupitia gridi ya maji ya taifa inatoa maji kutoka Ziwa Victoria kwa SGR. Sasa hivi imefika Tabora. Na plani ni ifike Dodoma, baadaye isambae mikoa yote Tanzania.
We.
Yaani ni 1575 tuko site kikazi zaidi.
Hii una maana gani?
Hiyo maana yake si tuambia leo.
Ndio.
Wiki ya maji inaanza tarehe 16 hadi 22. Inafanyikia Alifu viwanja vya Morogoro vile. Kwa hiyo mtakuta maonyesho ya maji, teknolojia mpya kwenye maji, lakini maadhimisho yake kabisa ni tarehe 22. Hapo sasa anakuja makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Nchimbi.
Ndio, ndio.
Umenipata vizuri eh?
Ndio, ndio.
Halafu siku hiyo sasa ndo utajua maana yake. Lakini pia sisi wakina baba tuungane na kina mama kulinda miundombinu ya maji, tulinde vyanzo vya maji.
Ndio. Kweli kabisa.
Sio mnaacha tu mang'ombe wanapita pita wanaharibu. Odi humu ndani. Odi.
Niko hapa jamani.
Wewe sijakuona nitaona 10,000 yangu kweli? Mmeo yupo wapi?
Hayupo.
Yupo wapi? Namdai kitita cha 10,000, yupo wapi?
Amesafiri.
Amesafiri jana tulikuwa naye uwanjani.
Aha. Na nani mkacheze sasa?
Kwa hiyo nawadai afu bado mnanidharau, si ndio?
Sio kwamba unawadai, tunawadai.
Familia. Unawadai shilingi ngapi?
5,000, 5K.
Mnadaiwa kitita cha 5,000 na hapa kitita cha 10,000, 15,000 kweli? Tabia gani hizi?
Hivi nyinyi mababa watu wazima mnakuja asubuhi asubuhi milangoni kwa watu. Jana si nimetoka kuwaambia kwamba akija humu ndani nitawaambia na atawapigia simu. Sio nyie.
Miezi 6 tunawadai kweli? Tusipokuwa makini hela tuipate hadi tunaingia hela.
Wewe ndo unaingia.
Mimi naingia.
Ah, wewe.
Wewe utaipata. Hata kama hao wanatuchezea.
Unachezewa wewe, mimi sichezewi.
Na hapo nimeleta wingi.
Na hapo unaita wingi.
Kwa unachezewa mimi tu.
Wewe tu, si unaona ulivoloa.
Mvua za Sinza hizi.
Vatican.
Vatican. Wewe unajua 10,000 yangu napeleka wapi mimi? Timiza Fund.
Timiza Fund?
Haujui Timiza Fund?
Ndio watu gani?
Huo ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Zan Securities. Zan Securities ni mawakala wa soko la hisa. Wanakusaidia, wanakuelekeza nunua hisa hapa, bondi nunua hapa, pia wanasimamia uwekezaji. Sasa wana mfuko wao wa uwekezaji wa pamoja ndio Timiza Fund, ambapo tunaweka hela zetu kwa pamoja pale, wataalamu wa uwekezaji wanawekeza zile pesa, alafu baadaye unakuta zimeongezeka.
Okay.
Kwa asilimia 15. Kwa nikiweka 10,000 leo unakuta mwakani kama sasa hivi imeongezeka asilimia 15.
Ndio.
Sasa imagine umeweka bilioni. Umeweka milioni 600. Sio haupo tena hapo. Kwa hiyo sasa naomba 10,000 yangu niwekeze Timiza mimi. Sitaki
Tupatie hela zetu za Timiza.
Tupe hela zetu za Timiza. Hatutoki bila hela yetu.
Tunataka chetu.
Mmezidi.
Madam, na leo tena nimekuja.
Mwingine huyo. Leo tena manake sio mara ya kwanza kuja.
Nahitaji kiasi changu.
Nataka hela, nataka kiasi. Yupo serious. Sikia bloody. Huyu inabidi tujumuike kwa pamoja, tuungane tukomeze huu utapeli. Sio vizuri.
Yaani bila bilioni leo siondoki.
Unamdai ngapi?
Bilioni.
Hatulipi.